Sasa mama, unaenda wapi? Hatujamaliza kuongea. Mama, si nimekuambia nataka kuoa. Nataka tukae hapa tuanze kuzungumza. Tunafanyaje hili swala? Na unajua wewe ndo ambaye unaweza ukaendesha mambo yote yakaenda vizuri. Mama, mimi nataka kumwoa Debora. Habari za ukimwi hizo zibaki kama zilivyo. Nataka nimuoe Debora, mama yangu. Na ukitaka niwe kichaa huku nyumbani, nichome hata hii nyumba moto. Mama, unipinge na ukatae mimi nisimuoe Debora, ama nife haraka. Kataa nisimuoe Debora. Mama, mimi nampenda Debora na Debora ndo mwanamke tu atakayeingia kwenye maisha yangu kwa sasa, na nikishaoa Debora nimefunga mkataba. Kwa hiyo mama, niambie Debora anaingia lini katika maisha yetu? Kwa sababu mi nataka nimuoe chap kwa haraka bila kupoteza muda, aanze kuja kunitumikia. Unajua kabisa mimi kijana wako nimebaki mpweke muda mrefu sana, so unaona itanimaliza mama.
Hivi Bili, nikuulize, wewe una mchango gani katika harusi zako? Kila wakati unanipigia kelele, unaniambia mama, mama, unataka nikae hapa, pesa ni za kwangu mwenyewe. So umetoka kuniambia hapa maneno mabofu mabofu, alafu nataka nikae chini eti nakuja kuongelea habari ya harusi. Harusi ya nani? Unataka kumuua tu mtoto wa watu, unataka kumsika mtoto wa watu akiwa mzima. Hivi nikuulize Bili mwanangu, huoni hata aibu? Huoni uchungu? Hakuna kitu ambacho kinakuuma ndani ya moyo wako? Umefanya mambo mangapi mabaya Bili, na sasa hivi unataka kuua watoto wa watu. Pili, Pili, hey, sema na ule msichana ni king'ang'anizi. Sasa sikiliza nikwambie, kama unataka harusi, anza kuongea na baba yako. Sasa hivi utaenda kwa baba yako kwa sababu umekuwa ukimtetea sana. Nakuja nakwambia jambo langu Bili kama msiri wangu, alafu unaanza kunitolea mpofu wakati ni pesa zangu na fisia fisia. Anza kumwambia baba yako, alafu tuone baba yako kama atakufanyia sherehe yoyote alivyokuwa na roho ngumu kama ulionayo wewe, alafu tuone manake pesa zangu mimi zinaonekana hazina kazi, najipendekeza na kufanyia na masherehe makubwa makubwa, na kupa mapesa, unaenda unatongosea wanawake huko. Sasa hivi ni kusambaza tu vijidudu, yaani vijidudu ni dunia nzima sasa hivi. Sasa hivi unataka kuimaliza. Sasa Bili, sikiliza nikwambie, huyu babako si upo mwenye kichwa kama upanga, si upo, utamweleza hizo habari zako. Mimi wacha niende nikashughulikie, niangalie ustaarabu wangu huko, alafu nitarejea ili uweze kuja kunieleza huo upumbavu vizuri.
Mama, hebu subiri kwanza. Mama, wacha utani ujue, wewe unafikiri kama natania. Mimi najua kabisa mimi ni roho yako, na nikifanya kitu chochote kile, mama, roho imekatika, imepasuka, imeumia. Mama, njoo nisikilize mapema, ndo nafasi ambayo uko nayo sasa hivi. Alafu mama, nikimuoa Debora sitaki umfanyie kama ulivyokuwa unawafanyia kina Hadija, sijui wasuke nywele kama vidole vilivyopachikwa kichwani. Huyo sio mke wangu mimi. Utacheza huo mchezo na huyu Pendo ambaye anakuja na mawigi, utasema vile kichaa ama changa, amecharuka charuka. Sio mke wangu. Mke wangu nataka apendeze. Anapopendeza ndipo anaponivutia mimi mume wake, na nataka mke wangu atunzwe. Sasa hivi sio ateseke, atunzwe mama, atunzwe.
Halafu hizi kazi za nyumbani utafanya wewe ama unatoa tu mdomo? Unaenda kuoa mwanamke ameweka makucha bandia, amekaa hapo tu nga nga nga. Unataka nije nifanye kazi mimi? Sasa sikiliza nikwambie Bili, wakati unamleta huyo mke wako ambaye unasema aje ashikwe kama yai, na uje na wafanyakazi 15 wa kuweza kufanya kazi huku nyumbani, na utawalipa wewe, lakini hata asikae hapa ameweka makucha alafu mimi nimfanyie kazi, mimi ni mfanya kazi wake, ameniajiri, ananilipa, hii nyumba ni ya kwake. Sikiliza nikwambie Bili, hautopanga ratiba za huku nyumbani. Mimi kama mama yako ndo ambaye nitapanga, kwa sababu ni nyumbani kwangu, sio nyumbani kwako. Bili, wewe ni mtu mzima, hauna miaka 10, wewe ni mtu mzima kigego, halafu unakaa hapo chini unaanza kuniambia wewe nusuko nusuko, hiyo kichwa yako ni sawa kweli? Unaanza kuniambia mimi mambo ya kipumbafu na mwanamke wako. Nenda kapange ama katafute nyumba. Mama yangu, unajisikiaje kwa sasa? Vipi hali yako? Mama, ulikuwa kwenye usingizi mzito sana, nikaona nikulinde mama yangu. Ehe, niambie, unajisikiaje? Kichwa ni kizito? Unataka nikakuletee maji ama kuna chochote ambacho unatamani labda kula nikakununulie? Mama, usione aibu, We sema tu, nisumbue. Mimi ni binti yako, nitaenda kufata. Nisumbue kabisa, wala hata usitie shaka. Nafurahi mamangu, nimekuona tena mzima. Ulikuwa unaniumiza akili sana. Nini kimekupata mama? Mbona tuliongea vizuri mama? Eh? Kwani shida ni kitu gani? Eh mama, unaogopa nini wakati uko na binti yako? Na nimekuahidi mamangu nitakusaidia. Sioni haja ya wewe kuweza kuumiza akili kiasi hiko mpaka kuwa katika hali yote hiyo ambayo inazua taharuki. Adija mwanangu, mbona hujai kuniambiaga maneno yote hayo? Leo imekuwaje? Mbona unaniambia hivyo? Kwani nilipatwa na nini? Mi najiona tu binti yangu, nilikuwa katika usingizi mzito mwenyewe, nilikuwa naota mwenyewe. Nakwambia huku kwenye akili yangu nimejenga magorofa magorofa, majumba mazuri mazuri, yaani ukilala usingizi mzuri unaota vitu vingi. Alafu kwa mbali nilikuwa nasikia kama sauti ya mjomba wako anabwabwaja. Huyu kakangu yupo eh? Eti kakangu yupo Adija ha? Maanake mara ya mwisho nakumbuka tulikuja nyumbani tukamkosa eh? Si ndo jana? Baada ya hapo mi nikaingia zangu nikalala. Leo nimemsikia kama anazungumza, amerejea ha? Adija mwanangu, ondoa shaka, mamako niko mzima kabisa. Unaogopa vitu gani Adija eh? Mimi niko poa, nikitaka kitu chochote chakula nitakwambia. Mama, ndo leo nakwambia, kwani kila siku ina siku tofauti. Leo nimeona nikwambie maneno haya kwa sababu mamangu nakupenda sana, japo tunakorofishana, tunapishana, wakati mwingine mambo yanatuendea tofauti, lakini mama, tambua mimi nakupenda sana na nakujali. Sema mama yangu, wakati mwingine unakuwaga na kichwa ngumu tu, lakini mwanao sijaacha kukupenda hata siku moja. We ni mtu wa thamani sana, umenibeba tumboni miezi 9 mama yangu, nasahauje eh? Wewe ni mama, mimi ni mtoto, nalielewa hilo, na ndio maana namjali mama yangu, na napoona mama yangu anaumwa najisikia vibaya kwa sababu ni mama yangu eh? Mimi na wewe mama tuna connection, hauwezi au hatuwezi hata siku moja tukasambaratishwa na mtu eh? Mapenzi yetu ni ya hali ya juu mama. Adija mama, mwanangu, umejua nakufa nini? Mbona leo unaniambia maneno mazuri mazuri namna hiyo? Adija binti yangu, hujawahi kuniambia yote hayo. Ulikuwa wapi siku zote usiniambie yote hayo? Nilitamani kuyasikia. Adija, sikiliza nikwambie binti yangu, najua nakupitisha katika wakati mgumu, lakini hata mama yako mimi nilichanganyikiwa, sikujua nifanye nini. Kukubaliana na hii hali ya ugonjwa ni kazi ngumu Adija. Unaweza ukachukua kama jambo rahisi, lakini sio rahisi kama ambavyo unafikiria. Adija mwanangu, huu ugonjwa usikie tu kwa mtu, lakini haya yote nimeyataka mimi. Nilihangaika na vijana tofauti tofauti, vijana kwa wazee, na hii nahisi ni mshahara wangu mimi, mama yangu. Mama, hupaswi kusema hivyo. Jambo hilo linaweza likamkuta mtu yoyote. Mbona mimi nakupenda siku zote? Kugombana na wewe kila wakati hakumaanishi kwamba sikupendi mama. Mimi nakupenda, nakujali mama yangu, wewe ni wa thamani eh? Mama mzaa chema. Mama, sikiliza nikwambie, natambua kwamba tumetoka mbali. Huu ugonjwa usikutie wasiwasi mama. Watu wanaishi miaka mingi. Zingatia kula yako, zingatia dawa mama. Mbona utaishi muda mrefu mama yangu. Achana na yale mambo mengine, na yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mama. Kwani shida iko wapi mama? Nimekwambia niko hapa na nitakusapoti muda na wakati wowote utakaponihitaji. Sitokuacha mama yangu, nitapigana ili uweze kupata kula yenye lishe bora. Umesikia mama? Asante mwanangu, kama Mwenyezi Mungu hakunipa mtoto kama wewe, sijui muda na wakati huyu ningefanyaje, sijui ingekuwaje. Mwanangu, nakushukuru sana mama. Kuna wakati ulinionya mwanangu, lakini pia sikukusikia. Naomba unisamehe mama, Nimekosa mwanangu. Wanasema mzazi akosei, lakini kuna wakati tunawakosea watoto wetu. Nilikukosea Dija, nilifanya vitu vya ajabu na vibaya mbele yako bila kujali wewe ni mtoto wangu. Nilikuona kama mkubwa mwenzangu. Nilikupata katika umri mdogo nikiwa sina mtu wa kunielekeza nifanye nini, na mpaka leo hii mtu akitutizama anaweza kujua ni mapacha ama mtu na dada yake, lakini kumbe ni mtu na mama yake. Nisamehe binti yangu, nilikutenda vibaya. Mama yangu, hayo yote yameisha, yamepita mama, tugange yajayo. Sawa mama? Ngoja kwanza, ngoja nikakupikie. Unatakiwa ule, haujala vizuri siku 3 zilizopita. Mama, niahidi basi, hautoumwa tena na hautochanganyikiwa tena. Tutakaa sote, gumu utakalopitia tutapita sote, na nitahakikisha tumelimaliza. Mama, nataka kuona tabasamu lako kila wakati ukitabasamu. Sitaki kukuona ukiwa na uchungu, kwa sababu wewe ndo nuru ya maisha yangu. Ukizima na mimi nimezima. He? Rosi, mbona wavaa nguo ya mama mkwe? Vipi? Au tayari kichefuchefu eh? Maana sikuelewi. Nimekuacha wiki moja tu na kukuta na nguo za mama mkwe. Kidogo niogope, nikasema mama mkwe kaja kufanya nini? Mbona auza duka la Rosi? Kumbe ni wewe. Hebu niambie, nini kimekupata eh? Mbona hivyo? We binti mdogo unavaa nguo za mama mkwe, utapata wapi mchumba? Rafiki yangu, lazima upate mchumba, ama unafikiri utaolewa na maboksi ya pipi eh? Hebu niambie, kwa hizo nguo zimekuficha ficha, japo na ubao wa matangazo, lakini yupo mtu atapenda. Mama mkwe wapi jamani? Na we Grace, si nimepata mchumba? Yesu, sijakwambia kumbe Seba. Nina mchumba anaitwa Sebastian. Seba anataka kunioa hapa. Yani unaponiona sasa hivi nimevaa manguo, si nimeanza kujiandaa. Hey, yani nakuwa kama mke wa mtu. Yani rafiki yangu ni mke wa mtu na ubao wangu wa matangazo, lakini nimepata Seba. Seba ni handsome. Seba ana kichwa kama upanga, yani kimesimama kimenyooka. Nakwambia ukimwona Seba, hey, Grace, sikujua hata mimi naweza nikapata mpenzi, kumbe nimepata yani mpenzi. Yaani umenitajia mama mkwe hapa, nimesikia kichefuchefu. Yaani kuna kitu kimepanda huku tumboni kekekeke mpaka kapiga ubongo. Mama mkwe alikuja hapa. Hey, yaani nilimnyea, anafikiri mimi ni wa mchezo mchezo. Eti anasema atatuma vibaka waje wachome kiberiti. Nikamwambia nitamchoma almanusura kumuua. Harusi tunayo, tunayo. Yaani wewe sasa watakiwa upakeliwa manjano, yani uive uwe wa njano njano. Hiyo harusi yako namna nitavyopiga vigelegele rafiki yangu, sijui nikwambiaje wewe, unielewe rafiki yangu. Seba, natamani nimuone Seba, Shemseba. Hey. Liwa na manjano si viungo vya pilau, kwani mimi ni pilau na wewe Grace?
Hey, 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 hey. Jamani, vitu vyangu vimepotea, vimepotea jamani, gwagwe, vitu vimepotea jamani, vitu vimepotea jamani, vitu vimepotea. Hadija, Hadija mwanangu, vitu vimepotea vya mjomba wako, yani vimesinyaa, vinataka kuteketea. Mama Hadija imekuwa kichaa, lakini mimi vitu vimepotea, yani hakuna tena vitu yani. Uhuni naacha, nakwambia uhuni naacha, nageuka na kuwa mtumishi wa Mungu. Jamani, uhuni jamani, mjomba wenu jamani, nimeungua. Gwagwa inachukua vitu vyangu jamani, sivioni vitu vyangu jamani, vitu vyangu jamani, vimepotea, vimesinya, vimesiga. Hadija, Hadija.
Sio mjomba huyo? Ana shida gani tena mjomba jamani? Huyu kakako naye pasua kichwa. Mwanangu, hata sielewi. Hebu twende huko tukamwone ana shida gani.